Hali gani mtazamaji wa Djuma TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika habari mbalimbali, na leo tuko mtaani, tuko Tabata hapa. Tunatamani kuzungumza na wadau mbalimbali tuweze kuona kitaa kinasema nini na wamejipanga vipi kuelekea katika mambo mbalimbali ikiwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tuna jambo kubwa ambalo linaendelea nchini kwetu likiwepo ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo itakuwa na mchezo wake hivi karibuni, lakini kuna ligi kuu ya NBC Premier League itaendelea muda sio mrefu. Niko na jamaa hapa, natamani tuzungumze naye maswali mawili matatu, atajitambulisha na majina yake, anaitwa nani, lakini pia atatuambia kitaa kinasema nini. Bana, mambo vipi?
Alhamdulillah, poa bro, ni aje?
Kwa kutazama kamera, labda watazamaji kwa majina, faida ya watazamaji, majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Anko B. Mimi naitwa Anko B. I think ndio jina langu ambalo watu wanalijua kabisa kabisa.
Unaitwa Anko B. Anko B ni jina lako halali ambalo unalitumia na unalifahamu vizuri,
Ni jina halali ambalo nalitumia katika kutafutia ugali, nalitumia kwenye harakati zangu na ni jina ambalo wanalijua kabisa kabisa.
wanalijua na wewe unalijua ndio unaishi nalo.
Tunaishi nalo ndugu yangu kwa sababu tuna majina, lakini sasa ukishabarikiwa, ukishabatizwa jina fulani ambalo umeondoka nalo mjini, basi inabidi uishi nalo hilo hilo na maisha mengine yaendelee.
Hivi Anko B ina herufi ngapi?
Uncle B, Uncle B, Uncle 1 2 3.
Kwa haraka haraka, yani dakika moja, kwa sababu ni jina lako naishi nalo, lina herufi ngapi?
Sasa hilo swali la fasta mzee wangu, naweza nikakosa wakanicheka.
Wewe ukiulizwa shati yako ina rangi ngapi hapo huwezi, basi tuambie koti lako hili lina rangi ngapi?
Ili tatu,
Ya kwanza.
nyekundu, nyeusi na nyeupe.
Okay, sasa kwanza kwa Anko B kwa nini usitaje? Ni herufi ngapi Anko B twende nayo sasa, ina herufi ngapi?
Unaona hata hii pengine nimekosea. Uncle B 1 2 3 4 5.
Anko B. Una uhakika Anko B ina herufi 5?
Herufi 5 kabisa
Bana, watazamaji watatusaidia Anko B itakuwa na herufi ngapi?
kabisa.
Lakini na maswali mawili ambayo natamani kuzungumza na wewe, au kama sio matatu.
Ndio, ndio,
Bana, tumekuwa na kesi nyingi katika masuala ya ndoa, katika masuala ya malezi.
ndio, ndio, ndio,
Hivi unadhani ni kwa nini washikaji au wanaume wa kitaa wanakuwa ni wagumu kutoa matumizi kwa watoto wao?
ndio,
Labda mfano amezaa mwanaume amezaa na mwanamke, lakini kwenye utoaji wa matumizi sasa inakuwa ni mtihani.
ndio, ndio.
Unadhani kitu gani ambacho kinachangia wanaume wengi wasitoe matumizi kwa watoto wao?
Okay, sawa, swali nzuri sana. To me nafahamu kabisa moja ya kitu ambacho kinachangia kwa asilimia kubwa wanaume wengi wasitoi matumizi kwa wanawake zao, yani kwa watoto wale ambao wamezaa na wale wanawake, au vipi bana? Nadhani ni kauli mbaya au kauli chafu ambazo wanazo baadhi ya wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na kauli chafu kwa wanaume ambao wamezaa nao, inapelekea mpaka mwanaume anakuwa atumi. Kwa mfano, unakuta mwanamke anampigia simu mwanaume aliyezaa naye, we mbwa, emtuma hela ya matumizi. Pengine mchizi yuko barabarani anapishana na masemi, ni dereva bodaboda, umeona bana, yuko kwenye zege, yuko zake sokoni anahangaika, anaona message inaingia, we mbwa, unatuma hela matumizi utumi. Kiukweli mimi siwezi kutuma na ninaamini mwanaume sawa, lakini moja ya kitu ambacho nitakiwa wapunguze wadada ni kauli chafu.
Lakini ni damu yako, huwezi kutuma.
Mimi naamini
Lakini kwa nini usubiri kauli chafu wakati unajua kabisa wajibu wako ni nini, unatakiwa utume kwa wakati gani? Kwa nini usukumwe? Kitu ambacho kinapelekea labda pengine wanawake wanakuwa na maneno machafu kwa sababu anaona hutimizi wajibu wako kwa wakati. Kwa nini usubiri usukumwe?
sawa
Yaani kwa nini usubiri au matusi yaje?
sawa. Wanaume wengi amini, mahusiano yanapokufa kinachopelekea amini, kinachoendelea pale ni nini? Ni chuki. Umeona bana? Yaani mimi na fulani tuna date, tumeachana, kinachoendelea pale ni chuki. Unaelewa vizuri?
Chuki.
Yani pale lazima iwe vita.
Kwani kuachana ni
Wanawake asilimia kubwa ndio wanaamini kuachana ni vita. Yaani wanaume waga wanaga shida, ila wanawake ndio waga wanaamini kuachana ni vita. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi naamini hakuna mwanaume duniani ambaye anaweza akaitelekeza damu yake asitume matumizi. Tunatuma, lakini tatizo ni kauli chafu ambazo wanakuwa nazo. Jamaa anakutumia hela, basi sema hata asante, kwa sababu ile hela haitumii tu mtoto, unaitumia wewe. Hawasemi asante, umeona vizuri. Lakini pia kwa kuna kauli nzuri, at least hello, habari, salam, vipi, nilikuwa naomba unitumie hela ya matumizi. Au jamaa atajua hela tarehe moja anatuma hela matumizi ya mtoto wangu.
Sema nimeona, sema asante. Lakini kuna kauli ambazo zilikuwa sio nzuri.
Lakini hiyo yote asante, si nimeona, inahusiana nini? Kwa sababu ni kitu ambacho nakipeleka kwa mtoto wako, na mtoto wako pengine ukute ni mdogo hawezi kusema asante, lakini kama ulivyosema kwamba mahusiano ya kifa kinachofuata ni chuki. Pengine una chuki na mzazi mwenzako. Sasa asante unaitegemea utaipata vipi?
Labda nikwambie kitu kimoja, mnapokaa nyumbani, labda hata kama mmeoana mnakaa nyumba moja, unapomletea zawadi mke wako, lazima tu ashukuru, aseme asante mume wangu. Hiyo inakupa hope wewe kama baba, inakupa hope wewe kama baba mpambanaji. Sasa okay fine, na kutumia hela afu una mute. Na kutumia hela ya mtoto una mute, umeiona ujibu. Bana, umeiona hiyo hela ujibu, yani tayari ushatuma, okay fine. Lakini pia sisi tunahangaika hapa mjini, huwezi jua mimi nahangaikia nafanya biashara gani. Pengine mimi nitolea mfano ni bodaboda, niko barabarani, umenipigia simu pengine sijaona. Kinachofuata unanitumia message. Kauli zao waga ni tatu. Moja, we mbwa. Sasa we mbwa unatuma hela mtoto utumi. Nasema hivi, unatuma utumi, unaelewa vizuri? We shetani, mtuma hela mtoto. Unaelewa vizuri? Sasa hizi kauli wadada wengi wamekuwa wanawadidimiza watoto. Kauli mbaya, kauli sio nzuri. Wadada wengi wanapelekea watoto wao wasisaidiwe kwa sababu ya kauli. So mimi kama Anko B, mimi naongea na wadada wote Tanzania nzima kwamba punguzeni kauli. Haijalishi kwamba mmeachana kiasi gani, haijalishi mmeachana kwa ugomvi gani, mtoto hahusiki. Kwa utengeneza kauli nzuri unapokuwa unamuomba mtu chochote kile, kwa sababu ile hela ambayo unatumia na mtoto anaitumia. Kwa kauli zinapelekea kwamba mshikaji akukatae. Unaelewa sijui ndugu yangu eh? Kwamba unaponitolea mi kauli mbaya, tegemea kwamba taona simu yako usipokei. Unaponitolea mi kauli mbaya, huwezi kujua mimi pengine niko kwenye zege, nishachoka, nahitaji kauli fulani ambayo ni nzuri mimi nitume. Kwa hiyo nadhani kauli mbaya inapelekea vijana wengi wasitume matumizi.
Una watoto wangapi mpaka sasa wa nje ya ndoa, labda pengine ambao sasa unahudumia wewe?
Watoto ni wengi mzee, nikiwataja hapa ni balaa, watu wanajua na watoto wangapi. Kwa hiyo nikiwataja hapa, yaani na watoto wengi sana, watu wanajua kwamba mimi na watoto wangapi. Kwa hiyo nikisema niwataje, na mimi najitahidi sana kuishi na mama zao vizuri, na simu wa mama zao wana discipline to the maximum, kwamba wanapotaka kitu chochote huwa wananipigia simu kwa nidhamu. Unaelewa vizuri? Mimi nimekuwa nikiona washikaji zangu wengi wanalalamika sana kupitia wanawake zao ambao wamezaa nao nje huko. Unaelewa vizuri? Na najaribu kuwasihi, lakini wale wadada. Alo, juzi kati bwana, kuna mwanangu katumia message moja mbaya sana. Mbaya sana. Dada anamwambia kama utumi hela nitakachokufanya huwezi amini. Nitakufanya kitu kibaya. Sasa jamaa yuko mzigoni, anafanya shughuli zake. Umeona bana, hajapokea pesa yake, hajapata pesa. Kwa hiyo point ni kwamba mimi naishi na wanawake niwazaa nao vizuri. Ya, kifo ndugu yangu.
Yes bana, mtazamaji wa Djuma TV, kama ulivyomsikia Anko B anakwambia kwamba tumemuuliza swali kwamba ni kitu gani ambacho kinachangia washikaji wengi au wanaume wengi wanakuwa wanashindwa kuwajibika vilivyo katika kutoa matumizi kwa watoto wao. Aidha familia ilishindikana kuendelea au wameachana, mmetengana, labda familia mmetengana mume na mke, lakini mlizaa mtoto au watoto, lakini kunakuwa na ule ugumu sasa wa mzazi kutoa matumizi kwa ajili ya mtoto wake. Lakini kisheria unaambiwa kwamba kuachana sio mwisho wa kutoa matumizi. Unahitajika kutoa matumizi mpaka pale mtoto atakuwa na umri wa kujitambua na kuendelea kutafuta mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni kuombe sasa Anko B kama alivyosema kwamba kitu ambacho kinachangia pengine wanawake washindwe kupewa matumizi kwa ajili ya watoto ni kauli ambazo wanakuwa wanazitoa wakati wanaomba pesa za matumizi. Ni kweli kuna dada wengi labda pengine wanakuwa na kauli nyingi ambazo zinakuwa ni tata kwa wanaume kuweza kushindwa kutoa matumizi kwa wakati, au wanatoa matumizi lakini sio yale yanayostahili kwa wakati huo unaohitajika. Je, wewe mtazamaji wa Djuma TV unaona ni kitu gani ambacho hasa kinachangia wanaume wengi washindwe kutoa matumizi kwa wake zao au kwa watoto wao ambao wanalelewa na mama zao? Yaani tunaweza tukasema kwamba ni kitu gani ambacho unaona kabisa mshikaji kwamba anazingua, yani hawezi kutoa matumizi kwa wakati au hawezi kutoa matumizi ni mpaka msukumane. Ni kitu gani unahisi kinafanya wanaume wengi wanashindwa kutekeleza majukumu yao kwa wakati? Tuambie kwenye comment hapo Djuma TV, tembelea mitandao yetu yote ya kijamii na kuweza kuona swala hili kwako limekaa vipi.